Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tunakutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tiffah Dangote kupitia page yake ya Instagram ameweza kuposti picha yake safi katika mwonekano fulani safi mzuri, pendeza kweli kweli kama ambavyo tunamuona. Na hapa naona comment za watu ni nyingi. By the way, hii picha aliposti ilikuwa ni siku ya Ijumaa hii na kusema Ijumaa Mubaraka from me binti Nasib. Ijumaa Mubaraka from me binti Nasib. Yakaja akasema malipo ni hapa hapa duniani, akacheka. Yakaja akasema unataka kusema nini labda? Yakaja akasema kwamba kuona viziwi. Yakaja akasema kwamba you forget I means kwamba you forget I means Ijumaa not Ijumaa. Okay. Yakaja akasema not Ijumaa, it's Juma. Okay. Yakaja akasema Mwarabu wa Kondoa umefika. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje? Yaani Mama Dangote mtupu, kwa sababu kwamba amekuwa sasa huyu binti. Yakaja akasema tupeleke posta na mahali kabisa. Anasema uongo blood. Okay. Yakaja akasema Princess of Tanzania binti Nasibu, kwa sababu kwamba hapa kama Mama Dangote kabisa, Mama Dangote huyo. Yakaja akasema pia kwamba Mama Shamte, kwa sababu kwamba daddy's heartbeat, kwa sababu kwamba kopi ya Mama Simba na Masimba. Yakaja akasema binti Nasibu, she is looking more like Diamond Platnumz mom. Yakaja akasema pia kwamba you look like your auntie Esma Dangote. Yakaja akasema mashallah, leo umefanana kweli na anti yako Esma. Yakaja akasema pia kwamba so beautiful, our one and only Dada T, mashallah ti yake Mama Dangote, emoji ya love. Yakaja akasema pia kwamba Shunu mashallah umeiva na mimi niko njaa, kwamba umeiva na mimi niko njaa, akacheka. Yakaja akasema Diamond Platnumz, Mungu akulindie watoto wako, kwa sababu kwamba ni zoom namuona nikizoom namuona kabisa Mama Dangote. Tiffah Dangote, you are so pretty. Tiffah, Jumaa Mubaraka Tiffah, this Ramadan treated you well. Mashallah, Mungu amlinde binti wetu, Allah akuzidishie daddy's presence, binti Nasibu, mashallah kipenzi. Esma mdogo huyo. Huyu akaja akasema Tiffah Dangote. By the way, hapa naona kuna kimjadala kwamba kati ya Tiffah kati ya Mama Dangote pamoja na Esma, nani ambaye kafanana sana na Tiffah, au Tiffah kafanana sana na nani kati ya Mama Dangote na Esma? Kwa sababu yeye ndo kafanana na wale, au sio? Ya sio wale ndo wamefanana na Tiffah. Haya bwana, hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba wewe unaona nani kafanana sana na Tiffah. Nani ambaye Tiffah kafanana naye sana kati ya Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz? Huyu akaja akasema Dada T amekuwa balaa bonge huyo. Mashallah mashallah, shunono mtupu, bado kidogo tu mla vya wenzake na vyake viliwe. Kwamba bado kidogo mla vya wenzake na vyake viliwe. Kwa sababu kwamba ila huyu binti bwana hakuna namna, anafanana sana na yule kakake wa pili na watatu. Yakaja akasema kwamba hapa ni Mama Dangote kabisa, kwa sababu kwamba huna point wewe, kwa sababu kwamba kwa sababu ni mama mmoja, kwa sababu kwamba si ni ndugu, kwa sababu kwamba yeah, I agree with you, kwa sababu kwamba ulitaka kufanane wewe ambaye hata ushuzi wa T au kufahamu kwamba okay, hata ushuzi wa T haukufahamu. Yakaja akasema he, mama mdogo wake, hebu tupishe bwana, kwa sababu kwamba wameshare mama, so lazima sura zao zifanane kwa namna moja au nyingine, lakini kafanana kwao. Yakaja akasema I see dear, kwa sababu kwamba si ndugu zake wametoka tumbo moja, kama sisi kwetu mama zetu ni wamoja, ila sisi sote tumefanana, utadhani tumezaliwa kwa mwanamke mmoja. Yakaja akasema kwamba muda damu nzuri na kali, hongereni. Yakaja akasema si ni ndugu, lazima waendane, kwa sababu kwamba kama wewe ulivyofanana na baba yako. Yakaja akasema kwa sababu amekaa kwenye tumbo la mama mmoja. Yakaja akasema kuna umuhimu gani sasa wa kujionyesha huna akili. Yakaja akasema kwamba kabisa kukosa cha kuandika. So watu hapa wamechukia huyu kusema Tiffah amefanana na wale wa kaka zake. Sijui kwa nini watu watake kabisa kusikia tetesi zozote zile au hata mtu yoyote ambaye anaashiria kwamba Tiffah sio wa Diamond. Kwa sababu kwamba yes, kafanana sana na bibi yake, lakini pia kama hao nao ni kaka zake, kufanana ni muhimu. Yakaja akasema sawa doctor wa DNA, kwa hiyo umechukua maamuzi gani au unateseka ukiwa wapi? Huyu akaja akasema kwamba ni sawa kwa sababu wamefanana na mama yao au na lingine. Yakaja akasema mtoto wa juzi kakuwa faster kweli. Huyu akaja akasema wewe ndo unazeeka mzee. Huyu akaja akasema na kesho kutwa tutasema anadanganya umri tulivyokosa kumbukumbu. Huyu akaja akasema you are beautiful when you wear abaya. Sasa kwamba I'm not a Muslim but I love seeing people dressing like this. Unaona bwana, akaweka emoji ya love. Yakaja akasema pia kwamba mimi pia ni sio Muislam but lakini they always look good wearing them. Yakaja akasema kwamba Tiffah amekuwa dada. Akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba ni ghafla akakuwa mashallah, pendeza sana mami, that is girl, mashallah, mashallah Latiffah Dangote. Tiffah kamtagi hapa Princess Nillan akacheka kwa sababu kwamba they are twin, kwa sababu kwamba copyright, mashallah, mashallah kamekuwa mashallah my twin. Huyu akaja akasema my tea, okay. Akaja akasema caption akacheka kwa sababu kwamba tea of life, love kama yote. Unaona bwana. Huyu akaja akasema Diamond mzee sasa hivi mahari imekuja, kwamba Diamond mzee sasa hivi mahari inakuja, kwamba bwana Diamond Platnumz ajiandae, muda si mrefu mahali itamfikia. Kwa sababu kwamba Tiffah kafanana kweli na mama yake Zari Boss Lady. Beautiful Tiffah, Popsy Little Princess, tayari soon tunaanza kula. Kwa sababu kwamba I love the positivity, sasa kwamba not her fault, kuweka emoji ya kucheka.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.